Waombaji, jiepusheni na uvivu wa kuomba. Weka bidii. Ndio maana mnahitaji kuombewa ombewa, kuchukua mafuta ya upako, si masabuni ya upako, machumvi ya upako. Tatizo ni nini? Ni uvivu. Sikiliza, kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe. Ni kweli wachungaji wenu hawa watawaombea zile baraka zile, lakini kuna wakati wa kusimama wewe peke yako mbele za Mungu na kujitetea mwenyewe kupitia maombi. Maombi yanasimama. Ila kuna watu wana mashtaka kuomba kwa sababu ya maisha yao. Unajua, unakwenda mbele za Mungu unamwambia Baba Mungu, wewe ni mtakatifu, unajiangalia jinsi ulivyo wewe, unaanza kukosa nguvu. Kama una shida hiyo, tunaelewana waombaji? Tunaenda kujitengeneza kwa ajili ya kuomba, kuliombea taifa, lakini lazima tujitengeneze sisi. Mungu anapoketi pale juu, anaanza kuangalia moyo wa mtu aliyepondeka, anaangalia makovu makovu kama unayo, anakugundua hapa kuna kovu, hapa kuna kovu, anashindwa kuleta baraka zake, ananyanyuka na kuacha. Uvivu wa kuomba. Wengine ana uwezo wa dakika 3 2 tu amelala. Jamani, sasa hivi kipindi tulicho nacho ni kukawia kwa Mungu. Chagua masaa, kaa na Mungu. Kawia, kaa na Mungu mpaka Yesu atokee. Yaani kaa na Mungu mpaka Yesu anatokea. Jifungie ndani mpaka Yesu anatokea. Wamia Mungu mpaka Yesu anaonekana. Yeye mtetezi wetu kwenye maombi. Oh, haleluya.